Lakini wanaume wa Dar mafundi saa. Narudia tena, wanaume wa Dar mafundi saa. Kazi yao wanaangalia mazuri ya watu au mambo ya watu au tabia za watu au kasoro za watu kwa jicho moja. Hatimaye jicho moja ukishaangalia unajaza mapungufu kwenye jicho, unaona huyu mtu hafai kabisa. Fungua macho yote mawili, kumbe we umeona mapungufu 40%, mwenzio ana mazuri 60%. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu cha leo mada yake inasema wajue wanaume wenye mambo ya kike. Katika ulimwengu huu tulionao, mambo yamebadilika, mambo yamekuwa vice versa. Mambo leo yamekuwa kama alivyosema mmoja katika wanawachuoni, asbaha almarufu fihi munkara, mema ndiyo sasa yanaonekana ni mabaya, ni maovu. Walmunkaru ma'rufa, na maovu yanaonekana kuwa ni mema. Asbahati sunnatu fihi bid'a, sunna huonekana ndio bid'a. Walbid'atu sunnatan, na sunna inaonekana na bid'a inaonekana kuwa ni sunna. Tupo katika zama ambazo wanaume wenzangu wameamua kuiga tabia za kina mama. Mambo yamebadilika katika zama tunazoishi ndani yake, kiasi ambacho wanawake siku hizi wana nafuu katika baadhi ya mambo, hususan kuhusiana na mipasho, upashukuna na mengineyo mengi kuliko wanaume. Mpenzi mtazamaji, narudia tena kusema wanawake baadhi yao wana nafuu zama tulizonazo kuliko baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume tumebeba uhalisia wa roho za kike. Baadhi ya wanaume mienendo yetu, tabia zetu ni tabia za kike. Wanaume leo tumekuwa ni wazee wa mipasho. Wanaume leo tumekuwa ni wazee wa upashukuna. Wanaume leo tumekuwa wazee wa ubuyu. Wanaume leo tumeamua kurithi baadhi za tabia za akina mama. Kwa mfano, aliwahi kusema mwanawachuoni mmoja alitoka Yemen, kaja Tanzania, ameishi miezi 6, akasema hii Dar es Salaam, hii Dar es Salaam hii mimi naona sio Dar es Salaam, hii ni Darul Kalam. Dar es Salaam maana yake nyumba ya amani. Yeye akasema bwana, mimi nimekaa nimechanganyika na wanaume, kwa kweli naona hii ni nyumba ya maneno maneno. Kwa hiyo badala ya kuitwa kwa Dar es Salaam nyumba ya amani, yeye akaita Darul Kalam, Darul Kulman, nyumba ya maneno maneno. Angalieni leo wanaume tunapokaa katika jobless mbalimbali, tunapokaa katika vijiwe mbalimbali, maskani mbalimbali, upashukuna kwenda mbele, utadhani kina Fatuma na Hadija wamekaa, sio wanaume waliokaa pale. Sasa sikiliza, wanaume wenye tabia za kike wako wengi sana, na miongoni mwa tabia wanaume wenye tabia za kike, sifa ziko nyingi sana. Mimi nakupa sifa chache tu za wanaume wenye tabia za kike. Tabia ya kwanza, umbea. Tabia ya kwanza ya wanaume wengi hasa wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Zamani tulizoea wanaume ni wanaume wa kazi, maneno ni machache, vitendo ni vingi.
Lakini uliza jobless zote za wanaume zinazouzwa Alkasus, wa ma adraka malkasus, jobless ambazo panauzwa kahawa na kashata, mule ndani yanapata mengi, yanapita mengi. Lau kama utaseti kamera ya siri ukaona wanaume wanavyozungumza mambo mbalimbali, umbea mbalimbali, kuchukua maneno huku na kupeleka kule, unaweza ukastajabu ukasema wanawake wanaweza kuwa na nafuu kuliko wanaume. Kwa hili jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, nakuuliza mtazamaji na nakuuliza kijana wangu mtangazaji, ushawahi kumwona katika nchi yetu hii chawa wa kike kwa haraka haraka
Hapana.
kwa kutafutwa?
Mpaka tena mpaka tufikirie hapa kama wapo
Ni janaume wenzio
wakumwaga
wa kumwaga. Hiyo nyingine chukue hiyo. Msemo huu mpya, huu msemo mpya huu uliozuka katika nchi yetu, chawa, chawa wa fulani, ambapo mimi nimesema afadhali chawa siku hizi ana nafuu, unaweza kumpata kwa urahisi kwenye nywele zako au nywele za binti yako, ukamkamata ukamuua kwa urahisi. Mimi nasema machawa wa sasa wamepanda cheo, ni makunguni na sio chawa, sababu kunguni kumpata ni kazi, na kunguni kuimpata bana, ili uwamalize, yani lazima utumie ukatili wa hali ya juu. Chukua godoro lako lianike juani, chukua mashuka yote yatie katika maji ya moto. Kunguni hiyo kazi yake ni kubwa. Chawa ni mdogo tu, msimuonee chawa jamani. Waliopo Dar es Salaam, jiji la gharama zama hizi, sio machawa bali ni makunguni. Hilo la pili, tabia ya uchawa. Ukiangalia kwa haraka haraka, hizi ni tabia za kike, sio tabia za kiume. Unajua wanawake kuna vitu automatically, ile nature yao Mungu alivyowaumba, kuna tabia ni za kwao. Sasa wanaume na wao wanachukua leo tabia za kike, na wao wanajifananisha na wanawake na wamefanana na wanawake kwa namna moja ama nyingine. Tabia nyingine ya wanaume wenye mambo ya kike ni kupenda kufuatilia maisha ya watu. Tabia hii ya kufuatilia, shosti, umetoka wapi? Shosti, mbona umependeza? Unauliza mtoto wa jirani, alikuwa wapi mama fulani? Mbona siku mbili hajaonekana? Ala, kumbe kasafiri, kaenda kijijini. Hii ya upashukuna, hii ya kuchokonoa chokonoa, hii ni tabia ya wanawake. Mwanaume asipokuona hata wiki nzima mtaani kwake, wala hamaindi wala hahangaiki. Lakini wanaume leo tunapenda habari jamani kuliko wanawake. Wanaume tu ni wazee wa AKA breaking news,
ubuyu.
wazee wa ubuyu. Habari ndio hiyo. Angalia leo mwanaume, ni wanaume wangapi wanaachana na wake zao, lakini wanawafuatilia, yuko wapi, kenda wapi, anawapa mpaka watu posho na walipa, msichana wake wa kazi au ndugu zake wa karibu, ni kila siku ni tonye, kama katoka katoka na nani. Babu, si ushamuacha binti wa watu, kwa nini uhangaike tena? Au ilikuwa sitaki nataka?
Wengine wana hack simu.
Ana haki simu yake, anataka kujua yuko wapi, anafanya nini. Kwa nini roho inakuuma? Ukiona mtu anafuatafata na kufuatilia tabia ya watu, kafanya nini, kala nini, kavaa nini, kaongea na nani, kasafiri kenda wapi, huyo AKA ni mwanaume mwenye mambo ya kike. Hayo ni mambo ya kina mama, sio mambo ya kina baba. Sikiliza sasa, mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anasemaje? Mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anaitwa Ibn Hajar Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qawaidul Fiqhiyya, milango ya mwanzoni mwanzoni, kama sikosei, ukurasa kama wa 4 hivi, anasema Wayaba Allahu al-ismata likitabin ghairi kitabihi, Allah anakataa katu katu ya kuwa hakuna kitabu kilichokamilika kisichokuwa na mapungufu ndani yake kama kitabu chake Al-Qur'anul Karim. Kisha akasema walmunsifu, na mtu mwadilifu kikweli kweli, mtenda haki kweli kweli, mwenye sifa ya uadilifu kikweli kweli. Man ightafara qalila khata'i lmar'i fi kathiri sawabihi, na mtu mwadilifu kweli kweli, mtu wa haki kweli kweli, mfanya haki kweli kweli, mtenda uadilifu kweli kweli, aliyejipamba na sifa ya uadilifu, sifa ya ukweli, huyo ni yule ambaye anasamehe makosa machache ya mtu, anafumbia macho terezo za mtu, mapungufu ya mtu. Kwa nini? Kutokana na uwingi wa kupatia kwake. Inawezekana hujanielewa. Mwanawachuoni Ibn Hajar Al-Hanbali anasema mtu mwadilifu, mtu munsif ni yule ambaye akimwona mtu, akimweka katika mizani yake, anatazama mazuri yake na mapungufu yake. Wakati Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wakati anadadavua ibara hizi za mwanawachuoni huyu Ibn Rajab Al-Hanbali, mwanawachuoni Ibn Uthaymin anasema chukulia mtu ana mapungufu 19, ana mazuri 21. Yepi mingi, yepi mengi, yepi mengi?
Mazuri hapa ambayo yako 21.
21. Akasema Ibn Hajar Ibn Rajab akasema, Ibn Rajab anakusudia siku zote mtu mwadilifu, mtenda haki, aliyejipamba kwa sifa ya uadilifu, akimtazama mtu anaangalia mazuri yake ni mangapi, mapungufu yake mangapi. Ikiwa mazuri ni mengi na mapungufu ni machache, huwa anafumbia macho yale mapungufu na kupotezea na kusamehe yale mapungufu. Kama alivyosema Ibn Uthaymin, mtu anaweza akawa ana mapungufu 19, makosa 19 na mazuri 21. Different hapa ni ngapi? Ni kama mbili, sio?
3
19 mpaka 21.
mpaka 21 ni tatu hizo au mbili mbili mbili.
Tatu 20 21. Different ni pointi mbili. Anasema Ibn Uthaymin, mwadilifu ni yule ambaye akimkuta mtu ana mazuri 21, mapungufu 19, yale mapungufu 19 anayasamehe na kuyapotezea, wala hayamuhangaishi. Anaona huyu mazuri yake ni mengi, hata kama mazuri yamezidi mapungufu kwa 2%. Angalia leo wanaume wenzetu, njoo nianze na maisha ya nyumbani na wake zao. Wanaume wengi leo wanagubu. Unajua gubu? Wanaume wengi wanagubu. Wanaume wengi, najiingiza, tuna gubu. Wanaume wengi ni wazee wa ngenga. Wanaume wengi ni watu tusioridhika. Wanaume wengi tunataka malaika, hatutaki kuishi na wanadamu wenzetu. Angalieni ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu ya wanaume wenye tabia za kike. Mwanaume anaweza akawa yuko na mke, mkewe 60%, bismillah mashallah, ni mzuri kwa 60%, tabia zake nzuri, mapishi yake mazuri, anajitahidi kwa 60%, mapungufu 40%. Mwanaume chongo, mwanaume fundi saa, Mwanaume chongo, mwanaume fundi saa, kazi yake anaona 40% mapungufu ya mkewe ya 40%, haangalii uzuri wa mkewe wa 60%. Mpeleke shule huyu mwanaume chongo, mpeleke shule huyu mwanaume fundi saa, mwambie watoto wako wawili shuleni, mmoja kapata maksi 40 chini ya 100 na mwingine kapata 60 chini ya 100. Mtangazaji niambie, skuli siku zote wanaopata 60 chini ya 100 umefaulu umefeli?
Wamefaulu.
Wamefaulu. 40 chini ya 100 anaweza kama mtu kafeli, hata nusu yake hajaleta. Lakini kuna wanaume leo mapungufu ya mkewe 40% yanamwangaisha, mazuri ya mkewe 60%, 70, 80 haoni. Huyu anaitwa fundi saa. Unamjua fundi saa? Fundi saa siku zote hawezi kutazama saa kwa macho mawili. Kazi yake aka bingwa kupiga nini?
Chabo.
Chambo. Anachungulia tu hivi, naomba unisamee bana, anafanya hivi.
Chabo.
Anapiga chambo. Naam, kazi yake ni aka mzee wa kupiga chabo. Fundi saa, kwa nini usikamate saa kwa macho tu mawili? Ta, kwa nini mpaka ufanye hivi? Unatafuta nini? Kwa jicho moja utaona mangapi wewe? Sasa wanaume wengi wadaa mafundi saa, wanaume wengi wadaa mafundi saa hawatazami wenzao kwa macho yote mawili, wanatazama kwa jicho moja kama fundi saa anavyotaka kutengeneza saa.
Mafundi saa.
Wanaume wengi wadaa hawageuzi shilingi upande wa pili, kwamba huyu bwana mke wangu au mtoto wangu au mfanyakazi wangu au ndugu yangu naona ana mapungufu 30%. Hebu basi hizo 30 zinamwangaisha, geuza shilingi upande wa pili. Kila shilingi ina pande mbili babu. Geuza shilingi upande wa pili, angalia mazuri yake asilimia ngapi. Na kutandika na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watandike
Tandika. Kuna mtazamaji wetu mmoja hapa akasema shehe piga nyundo mpaka wasagike.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii naomba nikutajie kapokea nani na nini.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya iliyo sahihi kabisa, hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1469. Bwana Mtume anasema la yafrak mu'minun mu'minatan, muumini wa kiume, mume ambaye ni muumini wa kiume asimchukie mkewe ambaye ni muumini wa kike. In kariha minha khuluqan, ikiwa mkewe atamchukiza kwa vijitabia viwili vitatu vibaya, radhiya minha akhar, ageuze shilingi upande wa pili. Bwana Mtume anasema geuza we mwanaume shilingi upande wa pili. Bwana Mtume anasema we mwanaume wewe geuza shilingi upande wa pili. Tazama mke wako ana mapungufu kadhaa wa kadhaa, anakukera kwa vijitabia kadhaa wa kadhaa, angalia anakufurahisha kwa tabia ngapi, kisha fanya comparison, kisha fanya kuoanisha kati ya hayo mapungufu yake, kero zake, tabia zake mbaya na nzuri, zipi ziko nyingi. Ukiona tabia nzuri zipo nyingi, ujue ya kuwa umeokota dodo chini ya mnazi, kwani mke mwema na bora ni yule ambaye tabia zake njema ni nyingi kuliko mapungufu yake. Lakini wanaume wadaa mafundi saa, narudia tena, wanaume wadaa mafundi saa, kazi yao wanaangalia mazuri ya watu au mambo ya watu au tabia za watu au kasoro za watu kwa jicho moja. Hatimaye jicho moja ukishaangalia unajaza mapungufu kwenye jicho, unaona huyu mtu hafai kabisa. Fungua macho yote mawili, kumbe we umeona mapungufu 40%, mwenzio ana mazuri 60%. Wanaume wadaa kiufupi, labda wanawake wanaowafaa sana wanawake wa peponi, hurul ain.
Wale hawapiki, chakula kimezidi chumvi kule hakuna. Mwanamke sijui amekwenda mwezini na hedhi hakuna. Mwanamke sijui kitu gani kitu gani hakuna. Yaani Mungu special kawatengeneza wale. Hawana kisokoro kwinyo, hawana gubu, hawakasiriki, hawaudhiki, kiufupi hawana noma wala kokoro, wanawake wa peponi. Kwa hiyo hawa ndio wanaume wa daa. Sasa nasoma ibara hii. Mwanawachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali anasema wa ya'ba Allahu al-ismata likitabin ghairi kitabihi, Allah amekataa katu katu ya kuwa hakuna kitabu kilichokamilika kisichokuwa na mapungufu zaidi ya kitabu chake Al-Qur'anul Karim. Walmunsifu, na mwanaume mwadilifu kikweli kweli, man ightafara qalila khata'i lmar'i fi kathiri sawabihi, ni yule ambaye anasamehe, anashit, anatanish, anapotezea, anasamehe mapungufu machache ya mtu akilinganisha na mazuri yake mengi. Mwana wa chuoni Ibn Uthaymin sasa anawagonga sasa wanaume wenye mambo ya kike. Waqala Ibn Uthaymin rahimahullah, Ibn Uthaymin wakati anadadavua na kuchambua hizi ibara za mwana wa chuoni Ibn Rajab al-Hanbali anasema wala ahada ya'khudhu zallati wa yaghfulu 'anil hasanati illa kana shabihan bin nisa'i. Chukua nondo wewe. Sikiliza mwana wa chuoni mkubwa kabisa Ibn Uthaymin anasemaje? Anasema na hakuna mtu yeyote yule anayependa kuchukua terezo za wenzake na akaghafilika na mazuri yao, isipokuwa huyo atakuwa hana tofauti kabisa na wanawake.
Du.
Narudia nondo hii.
Rudia Sheikh.
Narudia nondo Khalid, nirudie nisirudie?
Rudia.
Haya. Mwana wa chuoni Ibn Uthaymin anasema wala ahada, na hakuna mtu yeyote yule, ya'khudhu zallat, anayependa kuchukua terezo za wenzake, mapungufu ya wenzake, wayaghfulu anil hasanat, na anaghafilika na mazuri yao, illa kana shabihan bin nisa, isipokuwa mtu huyo atakuwa anafanana kabisa kabisa na wanawake. Kisha akasema fa innal mar'ata, kwani hakika ya mwanamke, idha ahsanta ilaiha dahra kulla, hakika ya wanawake, hakika ya mwanamke. Narudia, akasema fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, akasema kwani hakika ya mwanamke, idha ahsanta ilaiha dahra kulla, ukimtendea wema mwaka mzima, thumma ra'at minka sayi'atan, kisha siku moja akaona baya lako kwake, qalat, atakwambia lam ara khairan qattu, tangia unione sijawahi kuona kheri yako. Tabia hizi khalisi ni za dada zako, si dada zetu, za wanawake, dada zetu, mabinti zetu, maanti zetu, ndio tabia zao.
Ni za wanawake kabisa.
Ibn Uthaymin anasema hakuna mwanaume yoyote anayependa kufatafata terezo za wenzake, kutafuta mapungufu ya wenzake, kutafuta aibu za wenzake, kisha anajifanya hamnazo, anaghafilika na mazuri yao, isipokuwa huyo atakuwa ni mwenye kufanana na wanawake kabisa kabisa. Kisha akasema fa innal mar'ata, kwani hakika ya mwanamke, idha ahsanta ilaiha dahra kulla, ukimtendea wema na ihsani mwaka mzima, thumma ra'at minka sayi'atan, kisha akiona baya lako moja tu, qalat, atasema lam ara khairan qat, sijapatapo kuona kheri kwako.
Maana hii ndo maana halisi ya wanaume wenye mambo ya kike.
Mambo ya kike. Haya mambo ni kina mama. Unaishi naye mwaka mzima, tangia umemuoa miaka 10 hujawahi kumnasa kibao. Siku kimnasa kibao, mie napigwa tu kila siku, mimi hapa siishi na mume, naishi na Tyson humo. Mama, miaka 10 kakugusa mara moja tu. Unajitahidi, unamtazama, una mhendo, akitaka sijui kuna kitchen party umemwezesha, kuna harusi sijui umemnunulia nguo nini. Siku kusema bana, leo bana mke wangu hali mbaya, mimi bwana ningeolewa na matajiri, mimi alinitaka mtu fulani, mimi mwenyewe najitakia maisha haya. Mama, mbona mimi najitahidi na kubeba mke wangu kadri ya uwezo wangu? Unataka kunitoa roho, unataka nini? Haya ni mambo ya kike. Sasa leo bahati mbaya tuna wanaume wa design hiyo, tena wallahi wengine watu wa dini. Ndio utaona leo kwenye mitandao ya kijamii, tazameni wanaume wenzetu, mtu hana kazi, kazi yake kuingia kwenye peji za wenzake na kutazama mawaidha yao, mawaidha risali nzima anatazama mwanzo mwisho. Bila shaka wale wenzake mule ndani wamesema mazuri mengi tu, na bila shaka pengine huyo anayetazama katika jicho la fundi saa kapata faida nyingi, hasemi tu, kisha anatafuta kasoro moja anatoka nayo.
Na kiuhalisia, kwa mfano kama mtu ambaye anatoa mawaidha, kwa mfano kama Sheikh hapo unachokifanya, manake unafanya vitu asilimia kubwa yanayozungumza ni ya ukweli na ambayo yanawapa faida watu.
Ndio, ndio.
Lakini ukiteleza kidogo, huyu ambaye anachukua hii advantage ndo hawa watu ambao wenye mazuri 21 na kwenye mazuri 19 na kwenda kudokoa aya 19 kwa ajili ya kwenda kuangalia.
Kuliko 19. Naam.
Mawaidha siku zote yanakuwa ni vitu vizuri tu.
Sasa wewe mwenyewe ni shahidi na mtazamaji ni shahidi na Waislamu wote ni mashahidi kwamba katika wanaume wenye tabia za kike hata sisi watu wa dini baadhi yetu hatuchomoki. Unapotazama khutba ya mwenzako ya dakika 45 mpaka risali moja, muhadhara wa mwenzako, alafu mule ndani kazi yako unatafuta kasoro, kisha baada ya siku mbili unaonekana kwenye YouTube, radi kwa fulani, majibu kwa fulani, namsahihisha fulani. Wewe huna tofauti na mwanamke. Ibn Uthaymeen kasema huna tofauti na mwanamke, kwa sababu mwanamke hata aone mazuri yako mwaka mzima, ukitereza mara moja, ukibugi mara moja na kushikilia bango. Kisha Ibn Uthaymeen akasema wala ahada min arrijali yuhibbu an yakuna bihadhihi almathabati ay bimathabati aluntha, na hakuna mwanaume hata mmoja anayependa kuwa na sifa kama ya mwanamke. Waulize wanaume wenzio wote duniani, hakuna hata mmoja anayetaka afananishwe na nani?
Mwanamke.
Lakini wakati huo huo tabia zake, vituko vyake vya kike. Kisha akasema hakuna mwanaume yeyote anayependa kuwa kama mwanamke, kuwa katika nafasi kama ya mwanamke. Sawa. Akasema nafasi ya mwanamke ni ipi? Taswira ya mwanamke ipi? Akasema ya'khudhu zallata alwahidata, anachukua terezo moja ya mwenzake, wayaghfulu anil hasanati alkathira, na anaghafilika na mema mengi aliyonayo. Ibn Uthaymeen anaendelea kupiga nyundo, anasema hakuna mwanaume hata mmoja anayependa kuwa kama mwanamke.
Naam. Sahihi kabisa.
Akasema yani akapenda kuchukua terezo moja ya mwenzake, kosa moja ya mwenzake, akaghafilika na mazuri mengi aliyonayo. Ni mara ngapi umeona wanaume wenzio wakisifia wanaume wenzao?
Mara chache.
Akiingia anambomoa tu, kazi kubomoa tu. Unauliza, yule mtu hana mazuri? Mbona hutaji mazuri yake? Kanuni inasema as-salaf as-salih, wema waliopita hao. Ibn Rajab al-Hanbali ni katika wema waliopita, na sisi tumeambiwa tufate nyayo zao. Yeye anasema walmunsifu, na mtu mwadilifu, man ightafara qalila khata'i almar'i, man ightafara qalila khata'i almar'i fi kathiri sawabihi. Mwadilifu, mtu mwadilifu ni yule ambaye anafumbia macho, anapotezea, anasamehe, wala hajali mapungufu machache ya mtu akilinganisha na mazuri mengi aliyonayo. Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba wanaume wengi tuna mambo ya kike, tena mambo ya wanawake. Naomba nihitimishe ndugu mtangazaji.
Naam Sheikh.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 4880, naye anapiga nondo. Hadithi hii yaonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda juu ya mimbar. Saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mimbara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mimbarini siku moja. Fanada bisautin rafi', akanadi kwa sauti kubwa. Faqala, akasema, ya ma'shara man aslama bilisanihi, enyi kundi muliosilimu kwa ulimi. Walam yufdil imanu ila qalbihi, ili hali imani bado haijafika, haijaenda kujikita katika moyo wake. La tu'dhul muslimin, msithubutu kuwa udhi Waislamu. Wala tuayiruhum, na wala msiwafedheheshe, msiwatie doa wala dosari. Wala tattabi'u auratihim, na wala msipende kufuatilia aibu zao. Kwa nini? Fa innahu man yatba aurata akhihi almuslim, kwani hakika yake yule anayependa kufatafata aibu za ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, basi Allah naye ataamua kufuatilia aibu zake na kasoro zake. Waman yatbai llahu auratahu, na yule ambaye Allah atamvalia njuga, Allah ataamua kufuatilia aibu zake na kasoro zake, yafdahu walau fi jawfi rahlihi, basi Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya chumba chake. Mtume anakataza tusiwe na aibu ya kufuatilia na kufatafata aibu za watu. Kwa kumalizia, Imamu Shafi'i anasema idha aradta an tahya saliman min arrada, mwanadamu ukitaka kuishi salama salmin kutokana na matatizo mbalimbali na shutma mbalimbali, wadinuka maufurun wa irduka sayinu, ukitaka dini yako iwe yenye kusalimika na heshima yako yenye kuhifadhika, lisanaka la tadhkur bihi lisanaka la tadhkur bihi aurata mriin, basi angalia sana ulimi wako, basi chunga sana ulimi wako, angalia usije ukautaja kwa aibu za mtu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, kwani wewe mzima ni aibu tupu, ni kasoro tupu, ni mapungufu matupu, ni majanga matupu, na watu wana ndimi wanaweza wakayasema ya kwako. Wa ainaka in abdat laka maayiba, na macho yako yakikuonyesha aibu za wenzako, fadaha, achana nayo, acha kuhangaika na kasoro na aibu za wenzako. Waqul, na uiambie macho yako, ya ainu, macho yangu, jicho langu, linnasi ayunu, watu nao wana macho wanaona mapungufu yangu. Sasa naamini utakuwa umekubaliana nami, wanaume wenye tabia za kike nimesema ni nyingi mno. Tabia ya kwanza nimesema ni mapashukuna siku hizi na mapashukunaku, lakini nikasema pia ni mambea, lakini nikasema pia wanapenda sana habari, kufuatilia habari za watu, hasa watalaka wao na maisha ya watu wengine. Lakini pia nikasema ni wale wenye kushikilia bango terezo za wenzao, ili hali wenzao wana mazuri mengi tu kuliko terezo na kuliko mapungufu. Wewe pia unakubali kwamba sifa zipi zingine nilizoacha za wanaume wenye mambo ya kike, midume mijike ni kina nani? Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahmani, na pale nilipokosea au nikatereza ni mapungufu ya kibinadamu, na atakayeyachukua mapungufu yangu akaacha mazuri yangu yote, huyo ni jike dume.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.